Hujambo na karibu tena. Jina langu ni B Kamau Millicent. Mandhari ni wakati au mahali tukio linatokea. Kumbuka tunarejelea novela ya Mshale wa Matumaini. Wakati labda alfajiri ama jioni au mahali labda sokoni, nyumbani. Hayo ndiyo mandhari. Mandhari husaidia kukuza maudhui, kukuza sifa za wahusika na vilevile hutusaidia kuelewa mtiririko wa hadithi. Katika hii novela ya Mshale wa Matumaini kuna mandhari kama vile nyumbani kwa kina Zingo, shuleni ambapo Kadurenge alikuwa akifunza, katika kijiji cha Mokowe, kuna hata njiani na hata kule Gera, kule kambini. Hayo ndiyo mandhari ambayo yanajitokeza katika novela ya Mshale wa Matumaini. Tuanze na mandhari ya pale nyumbani kwa kina Zingo. Mandhari yale yana umuhimu upi katika hii novela ya Mshale wa Matumaini? Ni pale nyumbani ndipo tulipata kujua ama ndipo kwanza tulipata kuelewa kuhusu maudhui ya ukabila. Tunamuona Kadurenge na Zahara wakizungumzia ule mnong'ono ambao ulikuwa unahusishwa na ukabila. Vilevile pale maudhui ya elimu yanakuzwa. Kumbuka wazazi wa Zingo walipokuwa wakizungumza, yeye tunaambiwa alikuwa akidurusu somo la Kifaransa. Tunapata pia kujua sifa za Zingo, sifa za Zahara na sifa za Kadurenge kupitia yale mandhari. Maudhui ya migogoro pia yanajitokeza pale. Tunaona wazazi wake kidogo wana mgogoro kwa sababu hawaelewani. Zahara anapinga sana kuhusu uvumi, naye Kadurenge anaonekana kuwa na uhakika sana nao. Mgogoro unajitokeza. Ni hayo kuhusiana na mandhari ya nyumbani kwa kina Zingo kule Doneka, na ambapo ulikuwa ni wakati wa jioni. Kuna mandhari ya shuleni kule Nakitare ambapo Kadurenge alikuwa akifunza. Pale kupitia mandhari yale maudhui ya elimu yanakuzwa, yanaendelezwa na vilevile sifa za Kadurenge zinaendelezwa. Kumbuka tulipoangalia sifa za wahusika tulisema Kadurenge ni mwenye bidii kwa sababu alikuwa mwalimu. Kuna mandhari ya kule katika kijiji cha Mokowe ambako tunaona maudhui ya utu yakijitokeza. Wanakijiji wa Mokowe walikubalia wakimbizi kulala huko na hata wakawapa chakula, maudhui ya utu yale na sifa zao kwamba walikuwa ni watu wenye utu. Vilevile katika hicho kijiji cha Mokowe tunaona sifa za Zingo kwamba wakati wengine walilala, yeye kwa sababu yeye alikuwa mtu mwenye matumaini, alitoa kitabu chake cha Mshale wa Matumaini na kuendelea kukisoma. Kuna mandhari ya kule kambini, kule Gera ambako tunapata kuona maudhui mengi yakiendelezwa kupitia yale mandhari. Tunaona maudhui ya ukatili. Ni wakati walipokuwa kambini ndipo walifahamu kuhusu Kadurenge kuwa ndiye aliyeanzisha vita vya kikabila. Kwa hivyo maudhui ya ukatili, athari za ukabila, maudhui ya kifo, Zahara anaaga wakiwa kule Gera, mzee Msambale vilevile. Kupitia mandhari yale tunapata pia kuelewa maisha ya ukimbizi na zile shida ambazo wakimbizi walikuwa wakipitia. Vilevile tunaona ubaguzi, tunapomuona Zingo akibaguliwa kutokana na kuhusishwa na Kadurenge. Na mwisho tunaona maudhui ya elimu vilevile yakiendelezwa. Zingo anaposoma katika shule ya Gera Secondary for Refugee Children, na anapotia bidii, anakuwa na matumaini mpaka mwishowe anafaulu na kupata ufadhili.
Mwisho, njiani. Njiani pia inaweza kuwa ni mandhari. Huko njiani, wakimbizi wakiwa katika safari kutoka Doneka kwenda Gera. Pale ama kupitia kwa mandhari yale, maudhui ya ukatili yanaendelezwa. Wakimbizi wanasikia vilio vya watu, wanasikia milio ya risasi, wanapata mili ambayo imepatakaa kila mahali, maudhui ya ukatili yale. Kupitia kwa yale mandhari, tunaona sifa za mzee Msambale. Alikuwa mwenye busara, aliongoza wakimbizi kwa hekima nyingi. Katika mandhari yale, vilevile maudhui ya kifo yanaendelezwa kupitia kwa Bi Zulu. Vilevile maudhui ya malezi kupitia kwa Zingo na mamake. Zingo alikuwa akitoweka katika umati wa watu, lakini akiona mamake anamtafuta, anahakikisha kwamba mamake amemuona. Akitaka kufanya kitu na anakumbuka mamake atamuona, anaogopa, anajirudi yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunaona maudhui ya malezi pale. Ni hayo kuhusiana na mandhari na kuhusiana na video yetu ya leo. Asante kwa kutazama na wakati mwema.